Yes, hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV na karibu tena tuziangazie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeweza kujiri katika siku leo. Siku ni njema kabisa tukiweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo ambayo yameendelea kuzungumzwa, lakini kubwa na la zaidi tunaendelea kujikita katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi ambapo Young Africans inaendelea kushiriki ikiwa pia ni inashiriki kwa mara ya kwanza kwa miaka hivi karibuni mara baada ya kupita kwa miongo kadhaa ya bila ya kushiriki, lakini wakiwa wameanza vibaya kwa kufungwa kule ugenini Algeria mabao 3-0 dhidi ya klabu Belouizdad, lakini wakaja kutoka sare nyumbani dhidi ya National Ahly hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo yote haya bado si matokeo mazuri kwa Young Africans ambao wanataraji pengine kupata kitu kuelekea katika kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mara nyingi ama misimu kadhaa iliyopita walikuwa wakishiriki na walikuwa wakiishia katika hatua ya kutolewa basi kwenye makundi. Wamekuwa mara nyingi hawajawahi kufuzu robo fainali. Safari hii wanaitaka kwa mbinde kweli kweli, walau waweze kujihakikishia basi kuweka rekodi yao nyingine ambayo wanaitamani katika michuano hii, licha ya kwamba wameanza vibaya katika michuano hii katika michezo yote miwili wakicheza na National Ahly wakitoka sare, lakini dhidi ya klabu Belouizdad wakiweza kufungwa mabao 3-0. Kwa hiyo hata hii pia haiondoi matumaini yao ya kwamba watafanya vyema katika michuano hii kama ambavyo wao wanabainisha kwamba watakwenda kupambana huko mbele ya safari. Safari hiyo ikielekea Ghana ambako tarehe 8 watacheza dhidi ya Medeama. Ukitazama katika msimamo wa kundi utaweza kuona vile ambavyo kundi D limesimama, Young Africans wakiburuza mkia, wakati aliyeko katika nafasi ya kwanza ni National Ahly akiwa amevuna alama 4 katika michezo miwili ambayo amecheza, maana ameshinda mmoja na kutoka sare moja, lakini Medeama mwenyewe katika michezo miwili amevuna alama 3, yaani ina maana ya kwamba ameweza kushinda mchezo mmoja pekee. Club Belouizdad mwenyewe ana alama 3 katika michezo miwili, it means kwamba ameshinda mchezo mmoja pekee, wakati Young Africans mwenyewe akiwa ana alama 1 kwenye michezo miwili, maana amepata sare moja pekee na anadaiwa magoli 3. Kwa hiyo msimamo bado ambavyo unaonekana basi si mzuri sana kwa Young Africans. Wakati kundi C, Petro Atletico ndo ana alama 6 akishinda michezo yote miwili, Al Hilal Omdurman alama 3 kwenye michezo miwili, lakini Esperance de Tunis ana alama 3 kwenye michezo miwili na Etoile du Sahel akiwa hana alama yoyote, na maana yeye kapoteza michezo yote miwili. Tukija kwa upande wa kundi B ambako yuko mnyama Simba, ASEC Mimosas ndio ana alama 4 kwenye michezo miwili, ikimaanisha kwamba ameshinda mmoja na sare moja, wakati Jwaneng Galaxy mwenyewe ana alama 4 kashinda mmoja na sare moja. Wekundu Msimbazi ana alama 2 kwenye michezo miwili, na maana kapata sare 2, wakati Wydad Athletic Club mwenyewe pia akiwa hana alama yoyote katika michezo miwili, ina maana amepoteza michezo yote. Lakini kundi A linaye Mamelodi Sundowns ambaye ana alama 3 kwenye michezo miwili. TP Englebert Mazembe ana alama 3 kwenye michezo miwili, wakati Nouadhibou mwenyewe ana alama 3 kwenye michezo miwili na Pyramids ana alama 3 kwenye michezo miwili. Kwa hiyo hao wote, maana kila mmoja ameshinda mchezo wake mmoja mmoja kwenye michezo miwili ambayo ameicheza. Utaweza kuona pia namna ambavyo kundi bado liko gumu kweli kweli, na yeyote kati ya hawa anaweza kwenda mbele kusaka hatua nyingine inayofuata. Sasa wakati michezo hii ikiendelea na Young Africans wakionekana kutokuwa na nafasi nzuri, taarifiwa kwamba uongozi wa Young Africans umepanga katika dirisha hili la usajili ambalo linaanza mwezi huu, dirisha dogo, basi kuwaondoa kikosini baadhi ya mastaa wachezaji ambao wameonekana kutokuwa na mchango wowote katika timu, hususan pia nyota wa kimataifa ambao kimsingi tangu wasajiliwe mpaka sasa bado hawajarudisha kwa wananchi kile ambacho wananchi walitegemea kutoka kwao. Wa kwanza ambaye atapigwa chini ni Hafizi Konkoni ambaye huyu alisajiliwa kama mbadala wa Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kuja kutoa mchango mkubwa kwa wananchi, lakini mwisho wa siku ameshindwa kuleta kile ambacho wananchi walikitegemea, na mwisho wa siku basi mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na atapigwa chini ama huenda akaachwa katika dirisha dogo la usajili.
Takumbuka Young Africans ilimsajili mshambuliaji Hafiz Konkoni kutoka klabu ya Bechem United inayoshiriki ligi kuu ya soka huko nchini Ghana. Kwa hiyo Konkoni mara baada ya kutua kunako klabu ya Young Africans mpaka sasa amefanikiwa kufunga bao moja pekee katika michuano yote ambayo Young Africans wamecheza, na hii inaendelea kuonyesha hatari ya kwamba mshambuliaji huyo hapaswi kabisa kuitumikia Young Africans, na wakati wowote kutoka hivi sasa katika dirisha hili dogo la usajili atapewa mkono wa kwaheri kutokana na kwamba hajaweza kutoa kwa jamii ama kutoa kwa wananchi kile ambacho wananchi walikitegemea pindi ambapo wanamsajili mchezaji huyo. Lakini mchezaji mwingine ambaye na yeye yuko hatarini kuachwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ni Skudu Mahlatse Makudubela. Bana, usajili wa Skudu ulitikisa mno na ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliona wa jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na nyota Feisal Salum Feitoto ambaye alitumikia kunako klabu, na mwisho baada ya kutimkia huko Azam, basi Young Africans wakasema watamleta mchezaji ambaye ataweza kuvaa jezi nambari 6. Mchezaji huyo alikuwa ni Skudu Mahlatse Makudubela ambaye alisajiliwa kutoka klabu ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, na huyu aliweza kufanya makubwa zaidi kwa jinsi ambavyo alikuwa akitumikia klabu ya Marumo Gallants. Skudu amepewa jezi nambari 6 wakati akisajiliwa, ambayo iliachwa wazi na kiungo wa zamani wa Young Africans Feisal Salum Feitoto aliyeuzwa kwenda Azam FC. Kwa hiyo Skudu akiwa ni mmoja ya wachezaji ambao wamecheza katika nafasi ya winga kwenye kikosi cha Marumo Gallants, aliweza kutajwa ama kupewa brand kubwa kwelikweli wakati anasajiliwa, lakini hii hata baada ya kutokea ama kusajiliwa katika kikosi cha Young Africans bado hajarudisha kwa wananchi kile ambacho wananchi walitegemea kutoka kwake, kutokana na branding kubwa ambayo alifanyiwa, lakini kutokana pia na vile ambavyo wananchi walitegemea kwamba yeye afanye makubwa zaidi, basi mpaka sasa hajaweza kuwaonyesha chochote ambacho anacho katika mguu wake, lakini chochote ambacho kilimfanya yeye kubrandiwa na kupewa jezi nambari 6. Kwa hiyo mwisho wa siku imekuwa ni jambo la tofauti kwa Skudu, tofauti na alivyopokelewa na kile ambacho amewapa wananchi, na hii ikionyesha ya kwamba wakati wowote kutoka hivi sasa katika dirisha hili dogo la usajili, basi Skudu atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri. Lakini nyota mwingine ni Jesse Ducapel Moloko. Huyu ni winga wa kimataifa kutoka klabu ya DR Congo. Amekuwa na msimu mzuri tangu uongozi wa kocha Profesa Nabi Nasruddin na Cedric Kaze, lakini baada ya kuja katika kikosi hicho kocha Miguel Gamondi, ni kwamba Jesse Ducapel Moloko hajawa chaguo lake la kwanza katika kikosi cha Young Africans. Skudu mara zote amekuwa akianzia bench na wakati mwingine hata asipate namba kabisa licha ya kukaa bench, lakini wakati mwingine imemlazimu kutokupata namba kabisa ya kuweza kucheza katika michezo tofauti tofauti ambayo Young Africans wamekuwa wakishiriki. Kwa hiyo hata hii inapelekea basi kuona ya kwamba zama za Jesse Ducapel Moloko Yesu Kongo zimekwenda kufika tamati, na wakati wowote kutoka hivi sasa katika dirisha dogo la usajili huenda naye akapigwa chini ili kupisha sajili za wachezaji wengine ambao watasajiliwa kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans, ambapo kimsingi wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wakianza kwa kudema dema, wakiweza kupoteza mchezo mmoja wakitoka sare moja. Bado safari walionayo ni ndefu kweli kweli, wanahitaji kufanya vizuri katika michezo minne iliyosalia ili kuona kama kuna chochote kitu ambacho wataweza kuvuna katika michezo hiyo. Kwa hiyo bado wana hali ngumu, bado wana safari ndefu, bado wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika michezo yao ambayo imesalia ili kuona kwamba watafikia katika stage gani ama watafikia katika level gani. Bana, wakati uongozi unajiandaa kumwaga pesa na kuingia sokoni kwa ajili ya usajili, inaarifiwa pia kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi yeye bado analia na wachezaji yake, lakini hata wachezaji pia kushindwa kujiga michezo kadhaa, huku pia akiulaumu uongozi kwa kutoa brand kwa mchezaji katika mchezo, na hii akisema kwamba inapunguza morali ya wachezaji kufanya vizuri, inaondoa hamasa ya wachezaji kufanya vizuri, na wachezaji wakiona kabisa kwamba mechi ni ya mchezaji mmoja, kwa hiyo wacha apambanie mechi yake, kwa sababu hii Ni ya kwake. Kwa hiyo hii anaona kabisa kwamba kitendo cha mchezaji kupewa jina ama mchezaji kupewa mchezo, basi anaona kabisa kwamba hii inaondoa hari ya wachezaji wengine kupambana kuzani kwamba mchezo ni wa mchezaji mmoja, na hivyo anauomba uongozi basi at least kuhakikisha kwamba wana brand mchezo huu ama wana brand wachezaji wote katika mchezo ili kila mmoja aweze kuwajibika katika nafasi yake ipasavyo. Kwa hiyo hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Wacha tuone nini kitajiri katika hili. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi akihitaji basi uongozi kuingia sokoni haraka, mtafutie mchezaji eneo la kiungo na upande wa mawinga ili wachezaji aweze kupata eneo la mbele, wachezaji ambao watakuwa ni wafungaji na wachezaji ambao wataweza kufanya vyema zaidi katika michuano hii ya kimataifa ambayo Young Africans wanashiriki. Maoni yako ni yapi? Je, unamuona Hafidh Konkoni hajaweza kufanya kile ambacho wananchi wanakitaraji ama aendelee kupewa muda? Tuandikie maoni yako hapa na sisi tutayatazama na kuyasoma na kuyazingatia katika taarifa zetu za hapo baadaye. Endelea kuwa nasi katika channel hii ya JAhctive TV, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Usisahau pia kusubscribe channel hii, endelea kushare kwa wengine ili waendelee kupata taarifa mbalimbali. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.